Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya.
Baada ya kutolewa taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Zari the Boss Lady kwa uchungu mkubwa ameandika ujumbe mrefu sana, huku maneno yake yakiwa ya huzuni kubwa na kutoa pole kwa Watanzania. Zari the Boss Lady ameandika hivi. Ameanza na neno pole Tanzania na kuandika hivi: kila chenye mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho. Tanzania ilikuwa nchi inayoimarika sana kutokana na Rais Magufuli. Nimetokea kuipenda Tanzania kwa muda mfupi tu kutokana na maendeleo yaliyokuwa yakifanywa na Rais Magufuli. Tanzania nchi yangu naweza kusema, kwani watoto wangu wote wamezaliwa huko, hata baba yao ndipo kwao huko. Rafiki zangu, mashabiki zangu wengi ni wa Tanzania. Poleni kwa msiba mkubwa ambao mumeupata. Machozi yanaweza kunitoka, kwani mara nyingi tu mheshimiwa alikuwa hapendi kiki za mimi na Diamond Platnumz. Mara nyingi alikuwa akimshauri Diamond anioe. Nitakukumbuka daima, kipenzi changu na kipenzi cha Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Watoto wangu mara nyingi walipokuwa wakiniuliza huyu ni rais wetu au hapana, nawaambia huyo ni rais wa nchi yenu. Nyinyi hamkuzaliwa South Africa, nyinyi mmezaliwa Tanzania, nchi ya Dr. John Pombe Magufuli. Siwezi kuamini jemedari mpambanaji leo hatuko naye tena. Ni kufumba na kufumbua tu. Leo eti tunazungumza kifo cha John Pombe Magufuli. Natoa rai kwa Watanzania, poleni sana, kwani ni msiba mkubwa na msiba ambao umeshika taifa zima la Tanzania. Dunia yote ilikuwa ipo Tanzania mpaka kufikia uchumi wa kati, sio masihara. Tanzania, Tanzania, poleni sana. Sina mingi ya kuongea, ila kifo hichi kitabadilisha maisha yangu. Muda mchache sana tuliopewa tunapaswa kutumia vizuri sana. Tunaacha kuacha pengo ambalo litakumbukwa daima. Nitakukumbuka daima, rais ya watoto wangu, rais wa mume wangu, Dr. John Pombe Magufuli. Yaani siamini kinachoendelea. Hayo ndiyo maneno ya Zari the Boss Lady baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kuandika maneno hayo, komenti, like zikawa nyingi sana kwa watu mbalimbali mbali, Na kwa mataifa mbalimbali. Wengine wakicomment na kuandika pole Zari, pole Tiffah, pole kwa familia ya Dr. John Pombe Magufuli. Wengine wakimtaka Zari aje Tanzania. Wengine wakisema kwamba tukio hili likufanye Zari uje kwa baba watoto wako, yani Diamond Platnumz. Mpaka sasa hakuna taarifa zozote zilizotolewa kuhusiana na mahali atakapozikwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini neno hilo au maneno hayo ambayo Zari the Boss Lady ameyaongea ni maneno ya huzuni sana. Ni maneno ambayo yametoka moja kwa moja katika ufungu wa moyo wake. Pole Tanzania. Zari amekuwa na kuishi Tanzania kwa miaka mingi sana, huku akiwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Baada ya tukio la kifo cha aliyekuwa rais, akaona sio vema kukaa kimya, sio vema kukaa bila ya kusema chochote, lazima niseme. Na hayo ndiyo yaliyokuwa maneno ya Zari the Boss Lady. Pole Tanzania. Hili ni pengo kubwa sana Tanzania. Mumepoteza mtu muhimu sana, jemedari wa kujenga uchumi, jemedari wa kutumbua majipu. Leo Tanzania itaendeshwa na nani? Hawezi kutokea mtu mwingine kama Magufuli, kamwe haiwezekani. Huu mwaka ni mwaka usiosahaulika, ni mwaka uliojawa na majonzi sana katika nchi ya Tanzania. Kwa heri Magufuli, rest in peace. Hayo ndiyo maneno ya Zari the Boss Lady. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.